Mimi naitwa Janjeezy, man of the match, watoto wadogo wananiita. Mitaa ina stori nyingi sana, ila boda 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 ndiyo taa ya mtaa. Tunazisaka, tunaangaza kila mtaa, au sio mwanangu? Twenzetu tukazisake. Yes, bwana, inakuwaje mtazamaji wa Manara TV? Karibu sana katika pindi lako pendwa hili hapa linaitwa Boda Boda. Bwana, mimi naitwa Janjeezy, man of the match, watoto wadogo wananiita Baba. Bwana, leo tupo na Manga Msasani hapa. Tumekuja kupiga story na washikaji ambao wanafanya kazi ya boda boda. Tunataka kuyajua mengi sana kuhusiana na kazi yao hii ambayo wanaifanya, au sio? Tunachokifanya sasa hivi ni kwenda kupiga story na mshikaji ambaye alishawahi kufanya kazi ya bodaboda na vitu vinaendelea kama hivyo hapo. Pindi linaitwa bodaboda, tunaenda kufungua na segment ambayo inaitwa Starter, au sio? Tuondoke. Yes, bwana, kama ambavyo nimekuambia tunaanza kupiga story na mshikaji ambaye yeye sasa hivi ni bodaboda. Tunataka kujua historia yake ilikuwaje mpaka akaja kuwa bodaboda. Nipo na mwanangu kabisa hapa, mboi, inakuwaje?
Kama kawaida mwanangu.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Bwana, unaitwa nani wewe?
Mimi twashukuru Kingazi.
Shukuru Kingazi. Kingazi hiyo kikawaida ni mtu wa wapi?
Hiyo Tanga hiyo.
Tanga hiyo. Bwana Kingazi, naona kwanza umekula chuma fulani hivi unyamwezi sana. Tunahitaji.
Hiyo nyo anitaga Saido jamaa wanifanisha na Saido Ntibanzokiza wewe.
Saido. Mwanangu, kama kweli
Hamna. Unajua watu wawili wawili.
ushaenda kwenda uwanjani ukamshuhudia nini anavyocheza?
Naenda sana. Unajua mimi Simba.
Uhakika kabisa.
Mshabiki wa Simba naenda.
Mnyama. Unamwambiaje Manara?
Manara sijui ana pini yule. Ngoja malize pini kwanza afu baadaye tutaongea naye.
Au sio? Ya, bwana fresh sana. So tunachotaka kufanya sasa hivi mwanangu, tunataka kujua vitu ambavyo vilikuwepo kabla ya hichi hapa, au sio bwana? Historia yako fupi ilikuwaje mpaka ukawa bodaboda? Kwa ufupi sana mwanangu, tunataka utufungue ilikuwaje hapo.
Hiyo inategemea kwa sababu kwa mfano kama mimi hapa before sijaingia kwenye bodaboda nilikuwa tandiboa malori, naenda huko Kongo, Zambia, wapi, si unajua. Sasa kule unaweza ukaenda labda ukakaa mwezi mmoja au miezi miwili, alafu unarudi Dar es Salaam una 30,000 hivi au 40,000.
Usiniambie mwanangu.
Alafu umekaa mwezi mzima yani umesota yani maporini.
Hebu ngoja kwanza. Sasa yani 30,000 ni kwamba unapewa au ni kutokana na matumizi yako umetumia tumia ndio zinakuwaga?
Ushapewa ile mileage. Kwa hiyo ukishaitumia tumia unabaki na change kama hizo hapo. Alafu
Lakini sio kwamba unakabidhiwa hiyo kama ile nini.
kama hivyo. Alafu ukija huku kama huku hiyo 30 unaipata siku moja. Yani kwa siku moja unaipata 30,000. Unaona tofauti yake?
Inakuwa sio kweli.
Alafu kule unakaa mwezi mzima unarudi Dar na 30,000. Kwa hiyo ni wewe tunategemea na kama ulivyosema mshikaji alivyofanya hivyo alivyosema jamaa huyo mwamba ni yeye na ile mawazo yake alichokuwa anakifikiria yeye. Lakini kuna mambo mengi ambayo mtu anamkuta mpaka anabadilisha hicho kitu alichokuwa anakifanya mpaka anakuja huku.
Unakuwa bodaboda. Kwa upande wako vipi maisha yanaenda kutokana na hicho unachokifanya?
Maisha yanaenda, si umeona kitambi hichi hapa nini familia.
Para nini?
Maisha yanaenda.
Saido.
Hela za kula zinapatikana. Tuna
Mwaka gani ulianza kazi ya bodaboda?
kama 2015 hivi.
2015. Hii sasa hivi ni ya kwako au ni ya bosi?
Hii ya kwangu mwanangu, hatuna tena maisha ya kuendesha pikipiki za watu sasa hivi.
Uhakika kabisa.
Muda kipindi hiyo miaka ya Kikwete.
Demu mke sasa hivi.
Mke, demu wote wapo. Unajua
Mboi, yani demu mke
hasa unajua wanaume mwanangu huwezi kuwa na mwanamke mmoja.
Kizazi yani.
Ukiwa mwanamke mmoja yule matatizo.
Mwanangu, mbona kama mnakichafuaga sana? Yaani inakuwaje? Kwani mke mtu mmoja hawezi akakutosha?
Babu, wewe unaona sensa yenyewe mwaka juzi imeonyesha wanawake wako wangapi? Alafu ndio upige hesabu. Kwenye zizi la ng'ombe, zizi la kwenye banda la kuku, jogoo mmoja watetea wangapi?
Hakika. Dai bwana, fresh sana, fresh sana.
Mwanangu ndo kama hivyo.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, mshikaji huyo hapo alikuwa anatufungulia ukurasa kabisa katika pindi letu pendwa ile hapa ambayo inafahamika kama Bodaboda. Bwana, twende tukaenjoy segment ambayo inafuata, tutavijua vingi zaidi, au sio? Let's go. Mambo yanaenda lakini.
Kama kawa kabisa.
Uhakika.
Kwa hakika babu.
Mbona kinyonge?
Ah, sio kinyonge, kawaida.
Uhakika kabisa fresh.
Kabisa.
Bwana, unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Muda sasa kutoka pande za Msasani na Manga hapa.
Mudi.
Yeah.
Ukiwa na hela unaitwa Mo.
Unaitwa Mo au Mo Dewji.
Kwa ukiwa huna hela unaitwaje?
Unaitwa Mohamed.
Mohamed. Ila Mudi at least zipo zipo kidogo.
Mudi kidogo. Yeah, kidogo tunakuwa yeah.
Kwa hiyo uhakika mwanangu. Yes, bwana, watazamaji wa Manara sasa hivi, watazamaji wa Manara TV sasa hivi wanatamani kujua vingi sana kuhusiana na wewe. Ushataja jina lako hapo, lakini Kitu ambacho tunataka kukijua zaidi kwenye hii segment ni kuhusiana na changamoto ambazo mnazipitia nyinyi kama bodaboda. Kwako wewe kama bodaboda, changamoto kuu ambayo unapitia huko mtaani kuanzia kijiweni, barabarani na sehemu nyingine ni ipi?
Mwanangu, kuna changamoto nyingi sana mambo ya barabarani, mambo ya bodaboda haya. Ni changamoto nyingi sana tunazopitia. Kwanza moja kabisa ni kikubwa sana tuangalie ajali barabarani, kuepuka nazo, tunaepuka nazo vipi? Kwa sababu kuna wengine pia mtu anakuja na gari lake anavyojua yeye. Wewe utakuta unajihami kwamba niko sawa, ila of course anakuja yeye ambao kwamba kuangalia kwamba ana bodi. Si hatuna bodi, lazima ujihami unavyotaka wewe kwamba hata kama upo kwenye site yako lazima umuhami ili kuepusha matatizo yako.
Mambo yasiyo.
Kwa sababu wewe unaweza hata ukapata ajali pia akaamua kukulipa na akaondoka kaenda shughuli zake, lakini ushaumia.
Ushaumia.
Wewe kubwa ni kujihami kwamba nijue hapa niepukane na matatizo. Nafanya vipi? Kikubwa nampisha, unamwacha apite. Akishapita unaingia zako kwa mambo mengine.
Okay, tuachane na barabarani huko au sio?
Ya.
Turudi katika kivijiwe ambavyo mnapaki hapo. Katika vijiwe mnavyopaki hivi, changamoto ambayo maana unajua kuna ile labda mwingine, bwana zamu yangu mnaweka utaratibu, nasikia mpaka kuna kulogana kwenye vijiwe. Hiyo inatokeaga?
Mwanangu, yapo hayo. Yapo, ila si katika utaratibu wa kupakia hapa, ni kwamba atakayemwoa abiria.
Hamnaga hilo mwanangu, umetoka sasa hivi mimi naingia.
Hiyo zamu hapa hatunaga. Hiyo talazana njaa.
Sasa uone kwamba hiyo kuna mtu atakosa kabisa afu inakuwa sio fresh.
Huwezi kosa. Huwezi kosa.
Kwa hiyo uhakika kabisa.
Unapata ni uhakika mwanangu.
Usije kumpakia nani abiria afu ni mlevi yani ile usiku unamtoa unampeleka sehemu.
Ikishindikana wengi sana.
Changamoto zao inakuwaje?
Mwanangu, kwanza moja ile haitaki ukimbie.
Mdogo mdogo.
Haitaki ukimbie kwanza moja. Alafu pili uwe na uvumilivu. Kwa sababu unaweza kukumbatia sasa kama umebeba begi. Kaka mgongoni akukumbatia kama begi. Sasa da, funga mwana mwenzangu anikumbatia. Unavumilia kwa sababu katika ndo utafutaji huo.
Kwa sio kweli.
Kutokana na elimu yetu ukomae.
Wewe uhakika. Usije kumpakia kafika hapo akwambia bwana mimi sina hela mwanangu.
Hapo ugomvi mwingine huo.
Ugomvi mwingine.
Hapo mimi utanipa hela yangu.
Wewe ushakukuta? Akikaza sasa mwanangu kizazi mimi sina.
Hata toa hela yangu.
Unajua mlevi akiwa amelewa yani uhakika ni ule.
Mimi sina ingia mfukoni. Naingia mfukoni.
Akikuitia mwizi.
Uniitie mwizi hapa.
Unajua mabodaboda hizi zinaonekana harakati ni aje afu mnaitiwa mwizi pale hivi.
Unajua boda boda una mmoja sana.
Upo ndani ndani bodaboda wenzako hawapo. Upo huko ndani ndani bodaboda wenzako hawapo.
Hamna sehemu inakosa boda boda Tanzania hii.
Sasa inawezekana ni usiku sana alafu sehemu ulioenda kidogo inakuwa kama hivyo haonekani.
Hamna sehemu inayokosa boda boda. Mimi nakupakia na angalia sehemu yenye wepesi wangu.
Kwa hiyo kama amekuomba umpeleke mpaka ndani ndani huko unaangalia sehemu ambayo unaona hii ni usalama kwako.
Hiyo inawezekana. Mimi naangalia sehemu yenye usalama wangu, yenye boda boda wenzangu, nitamshusha. Nitauliza boda boda bana, mpaka sehemu fulani shilingi ngapi?
Okay.
Katika nauli yangu inalipa mimi nitatoa kama ni buku, kama ni buku mbili bana, hii hapa. Bana panda pikipiki ile.
Okay. Uhakika.
Yeah. Ila mimi kwa sababu nirudi nipate usalama wangu, kwa sababu sasa hivi naweza mtu akwambia twende sehemu fulani, kumbe ania kwenda kuibia.
Yeah. Okay.
Sawa eh? Kwa hiyo sasa kama ukishaona kabisa nafsi yangu, sometimes nafsi inakataa.
Yes, bwana safi sana. Huo nilikuwa ni mshikaji ambaye tunapiga story hapa kuhusiana na changamoto ambazo wanazipitia wa jamaa. Twende tukaenjoy segment inayofuata kwa ajili ya vitu vizuri zaidi. Take care. Sasa bwana mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo pindi linaendelea sasa hivi, segment hii hapa tunaenda kusikia story ya mshikaji ambaye alishawahi kufanya kazi ya bodaboda lakini kwa sasa hivi ameacha. Tutataka kujua historia ilikuwaje mpaka ikawa hivi. Bwana inakuwaje bro?
Bwana poa, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Ah, fresh kabisa, niambie.
Maana mambo yanaenda.
Bwana mzuka ndugu yangu, niambie.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV anataka kujua kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mashaka Nicodemus. Ya, napatikana hapa Dar hapa.
Okay. Sasa bwana nimeona umepaki chombo kule bajaji, lakini nimepiga story hapa nimeambiwa ulikuwa ni bodaboda mwanzoni. Katika harakati zimeenda hapo sasa tunataka kujua kwanza ilikuwaje mpaka ukaacha kazi ya bodaboda ndugu yangu. Kwanza ulianza mwaka gani bodaboda?
Ah, bodaboda nilianza kama kwenye 2012 hivi.
2012.
Ya.
Bwana mkongwe.
Ya, mkongwe sana, yani mkongwe sana. Baada ya kutoka kwenye magari nilikuwa kwenye madaladala, kwa drive madaladala. Ah, baadaye nikaacha nikajiongeza, nikaona hapana huko kidogo. Kaingia kwenye bodaboda. Basi tukaanza kukimbiza. Umeona?
Labda turudi kidogo hapo kwenye bodaboda. Nataka kuelewa kwamba bodaboda mpaka bajaji, changamoto gani umezipitia mpaka ukaamua kufanya maamuzi ya namna hiyo?
Ya, changamoto ni nyingi. Changamoto nyingi sana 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 hasa kwenye bodaboda. Ya, cha kwanza kabisa tukujiriski, ujue bodaboda tofauti na bajaji. Bodaboda kidogo imekuwa kidogo hatarishi, hata madereva kidogo wamekuwa kidogo kuziheshimu imekuwa ni ngumu. Ya, kwa hiyo na kitu kingine kwenye bodaboda ni kwa kidogo sikupenda sana kwa sababu ile hata kidogo kipushi kidogo kidondoka chini basi unajiriski, lakini Nikaona kwanza kidogo niziweke pembeni. Ya, lakini ni ufanyaji kazi wote ni ule ule tu yani.
Mambo ya maokoto vipi? Bajaji na bodaboda?
Maokoto haijatofautiana sana, haijatofautiana kwa sababu ya sio sana, sio sana.
Okay, so tuseme sababu nzima hapo ni usalama. Vipi kwenye bajaji sasa hivi kazi ambayo unaifanya hapa ipoje?
Ya, of course kwenye bajaji naweza sema kuna usalama kwa sababu cha kwanza bajaji hata kiutalii zipo pia, hata kuna wazungu kuna nini, kwa hiyo kwenye bajaji kidogo imekuwa lakini huwezi kukuta wazungu wengi sana wakaingia kwenye bodaboda, lakini kwenye bajaji tunao. Kwa hiyo issue abiria yangu wengi sana wamebase kwenye bajaji yani. Yeah.
Ya, bwana fresh sana. Tunaweza tukaenda tukaiona chombo ilivyo. Basi fresh mwanangu, hem tuondoke kwanza. Sasa mwanangu, hii ilikuwa ni mwaka gani kuipata hii?
Hii chombo hii ya muda. Hii chombo ilikuwa kama 2016.
2016.
Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi unakimbiza.
Ya, mpaka sasa hivi nakimbiza ndugu yangu. Na nashukuru Mungu hii chombo hii imenizalishia.
Uhakika. Nimekuzalishia.
Of course.
Kitu gani?
Ya, cha kwanza nashukuru Mungu kwanza ilinipatia kidogo ka kiwanja. Nikakanyanyua kidogo mimi nikapata hata kamjengo japo akajaisha. Maisha yanaenda, watoto mzee kama hivyo wanasoma.
Familia fresh sasa hivi lakini.
Familia safi kwa sababu nilianza na hii kabla sijapata mtoto, baadaye nikapata nimepata mtoto. Ya, mtoto anasoma sasa hivi na uongo just uongo sasa hivi na bajaji nyingine.
Uhakika.
Ya, mpya anakimbiza mtu, maisha yanaenda.
I see.
Ya.
Bwana shukrani sana. Kwanza hongera na vitu vingine vinaenda. So kwa hichi ambacho umekifanya wewe, ulikuwa kwenye kazi ya bodaboda, una neno gani la kuambia labda ndugu zako?
Yeah. Yeah. Ya, neno la kuambia ndugu zangu kwanza tusipende sana kutegemea sio ajira, ajira sio kwa ajili ya kuajiriwa. Hizi ndo ajira sasa ndio fursa yani za kuweza kutufaa sisi vijana na sisi watu wazima zikaweza kutufaa tukawa na maendeleo. So tunakaa tunasikilizia tu serikali sio nini nini nini, hizi zama za mazama ndio tupe kule. Baba huku ajira zipo baba, huku tunapiga yani hela ipo tunapiga kazi fresh.
Uhakika.
Sidanganyane. Ya, kazi ninayofanya mimi naweza nikasema mtu ambaye wa serikalini of course hawezi kunifikia. Natamba kwa hilo.
Kwa siku labda ila mnamna kama ngapi?
Natamba kwa sababu kama mimi naondoka na shilingi 25, piga mara mwezi shilingi ngapi?
Uhakika. Bwana shukrani, hebu sogea kwanza mwanangu na mimi nipate chombo hapa.
Ndugu yangu hiyo.
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo ulivyokuwa unaona tumeongea na ndugu yetu hapo, alikuwa ni bodaboda lakini kwa sasa hivi anaendesha bajaji na maisha yanaenda vizuri. So kama chombo unavyoiona mwanangu, mimi sio fundi sana lakini uhakika. So tumemaliza segment hii hapa, twende tukaicheck segment inayofuata, tuendelee kuenjoy show, au sio? Let's go. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, ni time ya kipi ni kipi, tuna enjoy, tunapiga maswali fulani hivi ya kijanja, au sio? Unacheka, unachemsha bongo, mambo yanakuwa oji kabisa. Nipo hapa na wanangu kibao kama ambavyo unaona hapa, mambo ni oji kabisa, au sio bwana? Bwana Omboy, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Yeah, I'm good.
Bwana unaitwa nani wewe?
Naitwa Jacob.
Jacobo.
Yeah.
Jacobo, naona upo sehemu yako hapa hii.
Yeah.
Bwana hii inaitwaje?
Ah, hii ni kahawa.
Kahawa.
Yeah.
Hii ya nje.
Hapana, siwezi jua kama ni ya nje.
Hii hapa hii.
No, hii sio ya, inategemea kwa sababu siwezi jua kama ni ya nje au ya hapa hapa.
Bwana una demu au mwanamke?
No, mimi sina demu.
Kwa nini?
Hamna, nimependelea tu kwa kama mimi kimaisha fresh kabisa.
Au ulishakuwa na demu lakini?
Demu nishaikuwa naye lakini nikaona kwamba kama vile narostisha mambo yangu.
Hivi ukiwa Arusha kule mtoto wa Kimasai ili umpate awe demu wako au mtu wako inabidi uzingatie nini?
Ah, unazibidi uzingatie kile ambacho umezamiria kukizingatia, ambacho unaona kwamba pengine baadaye ikakupa matumaini na maisha au maendeleo ya baadaye. Yeah.
Hivi kati ya moyo na roho kipi kina apecha?
Kati ya moyo na roho, natumai ni kitu kimoja, ni kile kile, kwa sababu moyo ndio ule, roho ndio ile, ndio moyo. Kwa hiyo sioni kama kuna utofauti wa moyo na roho,
Hauoni kabisa tofauti kati ya roho na moyo?
lakini si inakuwa ni ngumu kwa sababu si
Inakuwa ni ngumu.
yeah,
Kwani katika mwili debate inapatikana wapi?
napatikana wapi? Napatikana moyoni, napatikana kwenye moyo.
Wapi? Kwenye moyo.
Yeah.
Sio kama ni mabegani? Yaani debate au kwenye shingo.
No, we sio kwenye shingo.
Inakuwa inakuwaga ndani, inakuwaga nje ya mwili.
Na inakuwaga we kwa ndani.
Inakuwaga ndani
Yeah.
au nje? Kwa sababu ile nao ni kubwa.
Ni ngumu ndio maana
Yeah?
Bwana.
Au inapatikana kwenye damu?
Sijui.
Kidogo mambo yamenani hapo.
Yeah.
Kwa hiyo binadamu ile inabidi awe na debate ngapi ili aishi miaka mingi?
Mwanangu, mbona kama vile unanipa swali gumu sana mwanangu.
Eh?
Unanipa swali gumu sana.
Maswali kidogo kwa nani? Lazima kukusaidia, labda inawezekana ukawa na debate kuanzia 2 au 3 ndio ukawa na maisha mazuri.
Vizuri.
Hapo inakuwa uhakika kabisa.
Yeah.
Eh bwana, nipe 5 mwanangu. Uhakika. Yes, bwana, huyo ni mwanangu hapo, alikuwa kidogo anachemsha bongo na vitu vingine kama hivyo. Tunaenda kupiga story na mwanetu mwingine hapa. Oa, Masai, vipi bwana?
Sidai tukul.
Yorala.
Tukul opi.
Unaitwa nani mwanangu? Jina lako?
Ndepesi.
Ndivyeusi.
Ndepesi, ndepesi.
Ndiperezi. Ah, okay. Ah, hizi humu ndani katika hii hapa kwa kuiruga chenu mnahitaji?
Kashada.
Kashara.
Kashada.
Kashadan. Hizi nikitaka kula sasa hivi hapa inabidi niwe na shilingi ngapi?
Shilingi 100.
Hizi ngapi unaweza kumaliza hizi nikikupa?
Zote.
Zote. Utazinunua mwanangu hizi?
Eh?
Unaweza kula zote hizi hapa mpaka umalize?
Nakula zote hizo.
Eh? Ah, wa omboi. Ngoja.
Zipo kidogo.
Zipo kidogo. Oa, nani anauza hizi mwanangu? Sasa huyu jamaa inabidi asiwe asile na kahawa. Inabidi hivi ni kahawa kahawa.
Kahawa.
Kahawa. Tukupe dakika ngapi umalize?
Dakika chache tu.
Dakika chache. Ah, mwanangu. Dakika chache. Bwana fresh sana. Naona katika maisha yako ya kawaida kula kuna umuhimu gani katika akili ya binadamu?
Kula muhimu.
Kula muhimu sana. Kwa siku unaweza kula mara ngapi?
Mara mbili. Mara mbili tu.
Kati ya maji ya moto na maji ya baridi, yapi ni mazito?
Ya moto.
Ya moto. Kwa nini ya moto?
Ile inakuwaga vizuri kwa sababu kutokana na hali ya hewa inakuwaga ni vizuri kwa binadamu.
Hali inakuwa ni vizuri zaidi. Au kule Umasaini mnafugaga sana ng'ombe kule.
Tunafukaga ng'ombe kule.
Mtoto wa ng'ombe anaitwaje?
Olahe.
Kwa Kiswahili ndama.
Ndama ndama.
Ah, kumbe uko vizuri. Mbuzi?
Mbuzi ingine
Mtoto wake
rubalo.
kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili si mbuzi tu.
Mbuzi kama mbuzi.
Mbuzi kama mbuzi.
Ulisha kusafiri kwenda Marekani?
Bado.
Bado. Kwa maana ukitoka na bodaboda mpaka Marekani unaweza kutumia dakika ngapi?
Kama lisali moja.
Sali moja kwa hakika. Ukiweka mafuta full tanki, ukivuta mafuta inaweza kuwa muda gani au bado ni hiyo?
Inakuwa ni nusu saa.
Nusu saa. Ah, bwana fresh sana. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, jamaa anakuambia kutoka Bongo hapa mpaka Marekani kwa pikipiki unaweza ukatumia lisali moja au nusu saa. Inakuwa ni unyama sana. Yes, bwana, baada ya mambo mengi sana tumeenjoy vitu vingi kuhusiana na pindi kubwa ili hapa linaitwa Boda Boda. Tukutane wiki ijayo Jumatano kama hii hapa saa 1 kamili usiku ndani ya Manara TV. Mimi naitwa Janjizi bwana, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, au sio bwana? Nyuma ya kamera alikuwa mnyama mkali wanamuita Hanya Thate, au sio bwana? Show ilikuwa oji sana. Tukutane wiki ijayo muda na wakati kama huu hapa. Let's go!